Swali ambalo tunauliza siku ya leo ni kwamba mwanamke akiolewa, tuseme mimi leo hii nimeolewa kule kwenyu Bomet, umenipeleka kijiji yenyu inaitwaje?
Bomet. Ehe. Kiogong.
Kiogong.
Yes.
Haya, nimeolewa pale Kiogong, Bomet Kiogong.
Ehe. Okay.
Nimeingia pale kwenye boma, uko na ndugu, tuseme uko na ndugu kama watano hivi, ama maybe your family is polygamous, your father has wives,
Yes. Yes. All right. It's polygamous. Ako tuko watano kwetu na kuna wengine pia watatu, wengine wawili huko mwisho.
kuna wengine watatu Lakini nyote mnaishi sehemu moja, yani familia imeshikana, hakuna sijui mambo mengi.
Kwa sehemu moja. Okay.
Sasa mke akiolewa pale, is it the responsibility of the wife ambaye ni mke wako kuangalia wale ndugu zako, kufua, akipika anaambiwa unapika, ukipika haumpikii tu Japhe, make sure kwamba umepika msosi, akina Kipkorwa kule, kina Korir, kina nani, kina nani, kina nani, yani nalisha ndugu zako wote.
Yes. Okay. Ehe. Kabisa. Kina Edgar wajafika, kina nani? Yes. Yes.
Wakati wa kufua wanaleta nguo zao, mimi nawafulia.
Ehe. Ehe.
Kama sijui ni mtu anataka kufanyiwa kitu fulani, mke pale asimame.
Yes, yes.
If I'm working somewhere na niko na visenti vyangu na vitoa, nasema haya, shika, na nataka kwenda shule, shika visenti hivi hapa, wewe nenda.
Shika. Yes. Yes.
So is it the responsibility of the wife ambaye ameolewa pale kuangalia brother in laws wake?
Umejibu vizuri, ushamaliza. That's how it's supposed to be.
Nshama, hizo hilo ni swali, nauliza swali, sio ati nimejibu
Eh. Ehe. Umejibu kwamba unafaa kufanya hivyo.
nini.